Mimi naitwa Joseph Muhozi. Joseph Muhozi ni afisa uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA. Narudia tena, Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA. Sisi PPRA tunachokifanya, tunasimamia sheria ya ununuzi wa umma. Kwa ufupi ni kwamba tunasimamia michakato ya tenda za serikali ambazo zinatolewa na serikali. Sawa sawa jamani? Lakini kabla sijawaambia hivyo, naomba niwaambie kitu kimoja. Vijana wengi wa Tanzania sasa hivi tumegubikwa na kusikiliza sana changamoto. Ukizunguka kwenye mitandao huwa wanasikitika sana kuona watu ambavyo wanahubiri changamoto zaidi ya fursa. Yaani mtu yuko busy akiamka asubuhi yeye ni kukuambia kuhusiana kuna kitu fulani akiendi sawa, kuna shilingi 100, kuna shilingi 200 hapa imekuja mimi sielewi. Hemu mwambie kama unanipatia kilio nipe na namna ya kucheka. Sawa? Hii serikali ya awamu ya sita hii, serikali ya awamu ya sita imetenga zaidi ya bilioni 900. Tuseme bilioni ili asije mtu akasema milioni, bilioni 900. Bilioni kwa ajili ya vijana, vijana wa Tanzania. Wangapi washasikia huo ujumbe kwamba kuna bilioni 900 kwa ajili ya vijana ambayo imetengwa kwenye tenda za serikali, hizi tenda za serikali? Wangapi tumeshawahi kusikia? Lakini nimewaletea habari njema na ni simple sana kuipata. Kuna shilingi bilioni 900 ambazo zimetengwa na serikali kwa ajili ya hawa vijana, ambao vijana hawa ni wale ambao wengine wamemaliza chuo mwaka huu au mwaka jana au wanatarajia kumaliza chuo. Vijana hawa ni wale ambao wako mtaani, wanafanya mambo fulani. Kuna kitu unafanya, yani lazima umelianzisha. Kama alivyosema presenter wetu wa kwanza, lazima ufanye kitu, si ndio? Kama kuna kitu unafanya, hicho kitu kinaweza kikawa na connection na kitu ambacho serikali inanunua au inatumia. Si inaeleweka? Kwa mfano, kama wewe unafanya kazi ya kufyatua matofali, hiyo ni deal ambayo unaweza kupata portion ya kati ya ile bilioni 900 unaweza kupata. Umenielewa? Kama wewe una nguvu ya kufyeka, una nguvu tu ya kufyeka. Nadhani wote hapa tuna nguvu ya kufyeka, si ndio? Unaweza ukapata mamilioni ya fedha kwa sababu tu una nguvu ya kufyeka. Utanielewa baadaye kwa kufanya biashara ya serikali. Sawa? Kama wewe umefanya kazi, umemaliza chuo, ni umepata uzoefu kwenye masuala ya uhandisi, labda bado hujaajiriwa, si ndio? Unaweza ukapata kazi ya kufanya kazi na serikali na kuingiza mamilioni kwa sababu tu unaweza kufanya hicho. Na wengine ambao hawana huo uzoefu ukawabeba mkafanya kitu. Ni hivi. Jinsi gani kwanza hiyo bilioni 900 imepatikana? Najua watu wengi hawapendi mahesabu, yani imepatikana. Wewe chukua kwanza hiyo bilioni 900. Ili nikupatie uhakika, ni vizuri nikakwambia imepatikana vipi. Kuna kitu kinaitwa sheria ya ununuzi wa umma. Sheria ya ununuzi wa umma. Ununuzi wa umma hapa ninapozungumzia ni hizo tenda za serikali. Sheria ambayo inatupatia mwongozo sisi tuweze kusimamia zabuni za umma au tenda za serikali inasema hivi: kila taasisi unayoiona ya serikali inatakiwa kutenga asilimia 30 ya bajeti yake kwa ajili ya makundi maalum. Haya makundi ni vijana sisi, kuna wanawake, kuna wazee na wenzetu wenye ulemavu. Hawa makundi manne. Asilimia ngapi jamani? Asilimia ngapi? Ukisema asilimia 30 inakuwa haikupi ladha sana. Lakini ukianza kuwaza huu mchongo na asilimia 30 kwenye upande wa pesa unaanza kupata ladha. Bajeti ya serikali mwaka huu wangapi walifuatilia jamani? Hata kidogo. Ni zaidi ya trilioni 41, si ndio? Trilioni 41. Kwenye hiyo trilioni 41, trilioni 30 ambayo ni zaidi, nadhani zaidi ya asilimia 70 imeenda kwenye masuala ya tenda za serikali. Trilioni ngapi? Trilioni ngapi? Dada, nimesema trilioni ngapi? Shika hiyo namba. Hizo trilioni 30 ndizo tunatafutia asilimia 30 yake kwa ajili ya wanawake, wazee, vijana na wenzetu wenye ulemavu. Asilimia 30 ya trilioni 30 kwa mahesabu ya haraka haraka ni trilioni ngapi? 9 plus, si ndio? Si ndio? Hapo kwenye trilioni 9 hapo vijana wamepewa asilimia 10. Tunaipata bilioni yetu 900 sasa, eh? Na hiyo pesa ipo, yani iko kwenye taasisi za serikali inatusubiria sisi. Kwa hiyo bilioni 900 ya fursa Za zabuni zimetengwa kwa ajili ya sisi vijana. Jamani, kuna mtu ambaye anafanya kazi sehemu ambayo wana bilioni 900 wanajishughulisha na kitu fulani ambacho unataka kuajiriwa wewe? Kuna bilioni 900 ambazo zinakutaka wewe tu uamke ufanye kitu ili uweze kupata portion ya hizo pesa. Na kila mkoa, kila halmashauri, kila sehemu zipo. Kila taasisi ya umma ambayo unaona inafanya ununuzi, inamaanisha inanunua kitu chochote kile ambacho ni cha kukitumia, kuna portion hiyo ya bilioni 900 ipo. Jinsi ya kuipata hiyo bilioni 900 ni rahisi sana. Kama wewe ni kijana, kwanza kama alivyosema Mwijaku hapo, unatakiwa uwe kijana kwanza. Maana yake ni kwamba uwe na umri wa miaka kati ya 18 hadi 30 na ngapi? Na 5. Sawa sawa? Uwe na kitambulisho cha NIDA. Si unacho eh? Tunacho eh? Alafu uwe una sehemu unaishi ambayo ni Tanzania. Kuna mtaa unaishi, mwenyekiti wako wa mtaa kutambue kwamba wewe kweli unaishi maeneo yale. Ni ngumu hiyo pia? Rahisi eh? Lakini tatu, uunde kikundi, usiende peke yako. Ukitaka kufika mbali, nenda na wenzako, si ndio? Kikundi cha watu kuanzia 5 hadi 20. Si unao washikaji 5 hadi 20 tunawapata, si ndio? Wanapatikana? Mbona kama sauti ndogo sana? Wanapatikana? Maki usiishie kwenye magrupu ya WhatsApp ambayo hakupi hela. Kumbe mngetengeneza magrupu ya watu tu hapo ukapata mamilioni. Sasa hao watu 5 hadi 20 ni hivi. Sio lazima wote muwe vijana. 70% ya hilo kundi lenu wawe ni vijana. Sawa sawa. Ina maana kama tulikuwa 10, tunaweza tukawa na watu 7 vijana na tukawa na watatu ambao umri wao umeenda kidogo kwa sababu ya masuala mbalimbali ya kutusaidia, busara na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini hao au watu wengine watatu hawafai kuwa viongozi kwenye ile, kwa sababu vijana wanatakiwa wawe viongozi 100%. Tuko vizuri eh? Hiyo pia inashindikana, si inawezekana hiyo? Basi baada ya hapo mnaenda halmashauri. Kuna taasisi inaitwa taasisi wezeshi. Halmashauri ya ulioko popote pale unaenda kuwapelekea vile vitu ambavyo nimevitaja mwanzo, si ndio? Sawa sawa, mnavikumbuka eh? Ukiwapelekea wale wanapitia tu na kukwambia kwamba kweli wewe ni kijana, kweli wewe unafanya hivi. Kuna kitu kinaitwa profile. Wote mnatumia Instagram, WhatsApp, Facebook, si ndio? Si kuna profile pale unaandika mimi nani, unajiweka weka pale nini fresh. Hata mimi hapa sijasoma sana form 6, lakini nikiandika pale kwenye profile kwamba mimi ni fulani, sio? Watu wananielewa. Najitambulisha vizuri kwenye Instagram, ndivyo ambavyo utajitambulisha kikundi chako vizuri kwenye nini? Kwenye profile. Sisi ni akina nani, tunafanya nini, tunataka kufanya nini, biashara yetu ni catering kwa mfano. Nitatoa mfano hizo biashara vizuri, tunajihusisha na masuala ya chakula na hivi na hivi. Mkipeleka pale halmashauri, wenzetu watawasajili. Wakisajili kikundi chenu, wanatuma jina lenu na certificate ambayo mwasajilia sehemu inaitwa PPRA. Mpaka hapo tuko vizuri? Kuna kikwazo hapo jamani kweli? Kuelekea kwenye mchongo wa bilioni 900 mpaka hapo kuna kikwazo? Baada ya hapo wewe unajiunga na mfumo wa PPRA wa ununuzi kwa njia ya mtandao, una simu yako janja, una email yako, endelea na mambo yako. Sisi mfumo utakuwa unakutumia tu tenda. Umenielewa? Hauna haja ya kununua magazeti. Mfumo utakuwa unakutumia tenda kwamba wewe umesema unafanya kazi hii, inakutumia tenda, wewe na wenzako mnaingia kwenye ule mfumo, mnatafuta nini? Mnatafuta nini? Fursa. Kama ni catering mna apply kwa ajili ya catering. Lakini kizuri ni kwamba kwa sababu nyinyi ni vijana, kinachofanyika ni kwamba sisi vijana hatushindanishi na watu wengine, tunakaa sisi wenyewe. Tuko vizuri? Yaani kwenye tenda za serikali unakuwa watu wengi, wengine wana makampuni, wengine nani, kuna wazee, kuna wanawake, nimetaja pia kwenye makundi yao mengine. Sisi vijana wa mkoa wa Rukwa tutashindanishwa sisi vijana wa mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo opportunity inakuwa imepunguzwa, uwezekano wa kuipata unaongezeka, si ndio? Sawa sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tu tuwe na vigezo. Tukishakuwa na vigezo vya kufanya ile kazi, limeisha. Hivi nimeongea kitu kigumu hapo? Mimi ndo namaliza hivyo ujue. Alafu kuna bilioni 900. Yaani ndo namaliza. Na kuna bilioni ngapi? Sasa wewe ukilalia changamoto na huku kuna opportunity, Ukaona ile bahari haiwezi kupita nani daraja pale, shauri yako. Maelezo ndio hayo tu. Mkipata kazi, nyinyi ni vijana wa Kitanzania, mnaifanya kazi kwa moyo, kwa amani, pesa ni yenu. Lakini sheria pia imekulinda we kijana. Unajua sisi bana, mambo yetu sisi vijana ni chap chap, au sio? Nimepiga mzigo, nimemaliza mzigo wangu, nahitaji unipatie mkwanja wangu tumalizane, sio? Serikali imejua hilo kwamba kijana hawezi kumwambia sasa umeshamaliza kazi, sasa sijui ngoja nini, hakuna. Imetoa siku 28, zisizidi siku 28, mamilioni yako yawe yameshaingia kwenye akaunti yako, endelee na maisha mengine, uapply tena tenda. Tuko vizuri? Afu watu hawapigi makofi. Nataja hela jamani. Mmenielewa eh? Kikundi cha watu watano hadi 20 kinapatikana, yani inawezekana wakawa watano, then idadi nyingine isizidi 20. Mambo mengine yanaendelea.